Inawezekana na wewe umetabika sana, ameendelea kukulia bure, ameendelea kukufilisi bure, lakini hali yako imeendelea kuwa ni mbaya, wala hujapata amani, wala hujapata furaha, unaendelea kuwa na mateso. Jioni ya leo nimemleta mwanaume huyu akisimama shetani anaanguka, huyu akisimama mapepo yanakimbia, huyu akisimama shetani anakuachia. Ukimkubali jioni ya leo, anaenda kufanya historia mpya, anaenda kufanya jambo jipya, na Mungu yeye anataka ufungue moyo, anataka ufungue moyo.
Amen.
Fikiria, inawezekana wewe hata uchawi hujaufanya, lakini yeye aliishi katika maisha hayo akiwadanganya watu, lakini alipoisikia injili ya kweli iletayo uzima, aliamua kuachana na mambo hayo. Wewe kwa nini bado unaendelea kung'ang'ania? Bado unaendelea kushikilia ya kazi gani? Mbona hayajakusaidia? Hayajakutoa hapo ulipo? Umeendelea kuwa wa kawaida tu, bado unamhitaji Yesu. Sikiliza nikwambie, Biblia inasema Yesu alipoingia mji wa Yeriko, Zakayo alikuwa ni mtoza ushuru. Tena Biblia inasema alikuwa ni tajiri, lakini pamoja na utajiri aliokuwa nao, aliona kuna ziada kutafuta kitu kingine, maana utajiri bila Yesu ni bure.
Amen. Amen.
Wewe hutafuti kumtafuta Yesu kumwona mtu wa namna gani. Kumbuka alichokifanya kwa Zakayo. Alipopanda juu ya mkuyu, alipopanda juu ya mkuyu, na Yesu hakuchelewa akapita pale. Alipofika pale akamwambia, we Zakayo, shuka. Leo wokovu umefika nyumbani mwako. Inanipasa nishinde nyumbani mwako. Yesu anataka leo waingie kwenye hiyo nyumba ili mseme pamoja, ili mtembee pamoja, ili akulinde, ili awe mtetezi, ili awe mwema katika maisha yako. Lakini wewe kila siku unatafuta mambo yasiyofaa, yasiyo mambo na faida, hayajakupeleka kokote. Na ndio maana tumefika mahali tunawafungia hata watu kuja kwa Yesu, maana wanasema ukiokoka unakuwa ni maskini. Nani amekudanganya? Kuokoka ni utajiri unaozidi utajiri wote uliouona, ila maisha yako tu ndio hayaeleweki. Bwana anashinda kufanya kazi kwa uaminifu, lakini simama vizuri kwa Yesu, utaona akirekebisha mambo. Ukiona anapanga mambo sawa sawa, wale waliokucheka hawatakucheka tena, wale waliokuwa wanaokopesha watakuja kukopa kwako, maana mashariki itaachilia, maana magharibi itaachilia kwa ajili ya mteule mmoja aliyeamua kumwisha Kristo. Hayo ndiyo mambo Yesu anafanya. Tumekuwa watu wa mlangoni, hatuko ndani wala hatuko nje, hatueleweki. Sikiliza nikupe kitu kimoja. Biblia inasema Petro na Yohana wakawa wanaenda hekaluni kwenda kusali kumwomba Mungu, lakini walokole wale hesabu tuna ibada tunahesabu, na shetani ametuambia hivi, si umeamua kuokoka, nitakufanya uende tu kanisani, ila nitakubadilisha uwe mlomo ukiwa hapo hapo.
Yes.
Ninakuruhusu uingie kwa waliookoka, lakini utakuwa sio mtoaji, utakuwa mvivu wa kazi za kanisa, ibada zako ni za msimu.
Amen. Kweli. Kweli. Ndio.
Endelea tu kukaa hapo hapo. Kwa hiyo uko kwenye kundi, lakini uko kwa Mungu. Lakini walio wa Mungu, ibada kwao ni lazima. Ibada ndio uhai, ibada ndio chakula, ibada ndio uzima. Na hatuendi kanisani kusali tuliookoka. Tuliookoka tunaenda kumwabudu Mungu. Maanake kumwabudu Mungu ni zaidi ya neno kusali, kwa sababu neno kumwabudu Mungu tafsiri yake ni hii, kama ulikuwa haujui, ni Mungu kukutana na watu wake, ni Mungu kusema na watu wake, ni Mungu kusogea mbele za watu wake, ni Mungu kuondoa shida mbele za watu wake. Lakini kusali tunasoma liturujia, tulitoka kule.
Ndio.
Hauna amani, unasoma liturujia, unatoka. Unatoka na kutokuwa na amani kwako.
Amen.
Una vifungo, unatoka kusali, umesoma liturujia, unatoka na vifungo vyako.
Amen.
Lakini neno kumwabudu Mungu lina mapana yake, lina kina chake. Ni Mungu kusogea na watu wake ambao wamesogea mbele zake. Ni Mungu kutatua matatizo ya watu wake. Ni Mungu kuondoa vilio kwa watu wake. Maana tunamwabudu Mungu anayesema, tunamwabudu Mungu anayesikia, tunamwabudu Mungu anayejali. Kama Ukiwa mtu muombaji unakuwa hauna heshima, unadharauliwa hata kama ni mtu mzima.
Kabisa.
Umejueje?
Unakuwa mtumwa wa watu. Hata kama unataka kupumzika, nakwambia kanifulie zile nguo. Si unamuomba anakupa? Lazima ukafue. Huyo ndiye amekuwa bwana wako, wewe amekuwa ni mtumwa. Lakini kwa Yesu haiwi hivyo. Mtoto hawi mtumwa. Mtoto ana haki ya baba yake. Kile utakachokihitaji baba yako atakutendea, baba yako atakupa. Wakina Petro wakaenda, walipofika wakasema, wewe sikiliza. Alikalili maisha, akasema ni kama vile vile tutanyosha mikono. Watumishi wa Mungu waliyejaa nguvu, waliyemjaa Yesu ninayemhubiri sasa hivi. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, Mungu ukitaja jina lake kuzimu inanyamaza kimya, kuzimu inatikisika, mapepo yanatulia, mapepo yanakimbia. Walimbeba wakina Petro. Walipofika pale, yule kiwete ananyosha mikono, wakamwambia, sikiliza, hatutaenda kwa mazoea uliozoea. Sisi tunalo neno moja, hizo pesa unazohitaji sisi hatuna, tunageuza kinyume. Mtoto akikuomba samaki hatumpi samaki, tunataka tumpe ndoano. Tukimpa samaki atakuwa ombaomba kila siku. Tunataka tumpe ndoano, ataenda ziwani kuvua. Hilo ndo tunalolifanya. Biblia inasema hatuna hela, hatuna fedha, wala dhahabu hatuna, lakini tunalo jina lipitalo majina yote. Tunayo nguvu inayozidi nguvu zote, nguvu inayofungua vifungo, nguvu inayorekebisha mambo. Kwa jina la Yesu na kwa nguvu hiyo, simama, simama. Biblia inasema vifungo vikakatika, wakamshika mkono, akawa hai, akawa mzima. Biblia inasema akainuka, akaanza kutroti, akaanza kumsifu Bwana, akaanza kumshangilia. Ukiwete ni dhambi, ukiwete ni shida. Leo walokole leo tumekuwa viwete wa kiroho, tumekaa mlangoni, ndani hatuingii wala nje hatutoki. Tumetengeneza geti, walio ndani tunawazuia kutoka, walio nje tunawazuia kuingia. Wewe usifanyike kwa lango la shetani. Amua leo upambanue, usiwe kinyonga. Leo kijani, leo mweupe. Wana wa Mungu ni dhahiri, na ndio maana Elia akasema na ijulikane, msisite sita kukaa kwenye njia mbili. Akiwa Mungu bahali ndiye na mumfate, lakini kama Mungu niliye naye mimi Elia, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo aliyetutoa Misri chini ya utumwa, kama ndiye Mungu na tumfate leo. Haleluya, haleluya. Utasita sita mpaka lini? Walio wa Mungu hawana njia mbili. Walio wa Mungu wanaamua kuwa na njia moja. Nimesema usije kanisani kwenye wokovu kujaribu, ila huo umeamua kwenda mbinguni. Mtu aliyeamua, ukimuonya anaonyeka, ukimuonya anasema ndio baba, nimekuelewa. Lakini leo shirika imekuwa tishio, unapomuonya anasema na kanisani siji. Sawa, nenda mwana kwenda, si umeamua kwenda, lakini mwisho wako hautakuwa mzuri, wala kazi ya Mungu haitababaika na kuyumbishwa. Wewe ukishuka, Yesu atainua wengi, wataendelea kuziba walipopaacha. Mungu anao watu wengi, ila wewe utakuwa umepata hasara, utakuwa umepata hasara, utamaliza makanisa yote. Hiyo roho usipoikataa itakutesa. Hiyo ni roho kamili, lakini walio wa Mungu wanaonywa na wanakubali na wananyenyekea. Lakini leo imekuwa ni tishio, mpaka wachungaji tunaingia dhambi, kwamba wanasema hivi, nitamwanzaje huyu? Nitamwanzaje huyu? Wewe umekuwa ni Mungu mtu, ushindwe kwa jina la Yesu. Walio wa Mungu wanamsikia Mungu. Walio wa Mungu wanamwelewa Mungu. Walio wa Mungu wanamsikiliza Mungu. Roho ya kutokuonywa ikiingia, umeshahama njia. Unatakiwa urudi kwenye mstari. Baba yako huyo unayemdharau amekufikisha hapo ulipofika. Baba yako huyo unayemnunia leo amekufanya ufike hapo ulipofika. Kuna gharama tu kubwa amelipa kwako. Leo hii unamsukuma. Sikiliza, mnawasema sana, mnakosoa sana, lakini nataka nikwambie hawa sio Tengeneza njia zako zikae sawa sawa, ili Bwana awe Bwana kwako, ili Mungu na wewe akutendee. Sasa leo hii mshirika akijua kuyatenda mapenzi ya Mungu, akakaa karibu na mchungaji, amepata kasamaki amepeleka, amepata tumafuta amepeleka, anakuwa adui la kanisa lote, anajifanya kihelehele, eti yeye ndo amekuwa karibu. Wewe, hiyo ni roho ya shetani. Unataka awe na nani? Kama umekubali kuwepo, huyo sio ndo baba yako. Ni dhambi mtoto kupeleka kwa baba yake. Hiyo sio roho ya Mungu. Leo itoke kwa jina la Yesu. Bwana akupe hatua mpya. Wa Mungu hawako hivyo. Wa Mungu hawako hivyo. Wametushinda hata wapagani wakati mwingine wanategemeza bila manunguniko. Tena wanaheshimu kusema hawa ni wapakwa mafuta. Lakini sio nyumbani mwa watu waliokoka. Uache, tumekuja kutengenezwa. Mungu atusaidie.